Katika sheria ya Kiislamu. An Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi zinaendelea, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, jaat imra'atu Rifa'ata al-Quradhi, alikuja mke wa Rifaa ibn Samuel al-Quradhi, sababu ni Myahudi, sio? Rifaa ibn Samuel alikuja al-Quradhi katika Bani Quraidha, alikuja ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalat, akasema mke wa Rifaa Tumaima bint Wahab, akaja akasema, kuntu inda Rifaata al-Quradhi, nilikuwa nimeolewa na Rifaa ibn Samuel al-Quradhi, fatallaqani, akaniacha, fabatta talaqi, akamaliza talaka zangu tatu zimeisha. Fabatta talaqi, akazimaliza, akazikata talaka zangu, yani kwa maana kwamba akatoa talaka zote tatu, kwa maana zimekwenda zimeisha. Sasa ya kwanza alitoa karejeana, ya pili, ya tatu, sasa zimeshaisha. Fatazawwajtu ba'dahu Abdurrahmani ibn Zubair, nikaolewa. Kiswahili tunasema nimeolewa, Kiarabu kuja nimeoa, nikamuoa. Fatazawwajtu Abdurrahman ibn Zubair, nikaolewa na Abdurrahman ibn Zubair, pia ni katika Bani Quraidha, naye katika Mayahudi wa Madina. Walisilimu hawa ni Waislamu. Wa innama, hakika si vingine, maahu mithlu hudbati athawb, hakika si vingine ana yeye mfano wa ncha ya nguo. Amefumba maneno hapo, ana yeye kama kiji ncha cha nguo tu. Ashtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akatabasamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akatabasamu Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yani kama anataka kucheka. Dhaharat alayhi mabadi'u ad-dhahik min bisati alwajhi wa dhuhuri al-asnan, ikadhihiri kwake yeye ile mianzo ya kucheka, kukunjuka uso na kudhihiri meno, biduni sauti, pasi na sauti, inaitwa tabassum. Akatabasamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala aturidina an tarji'i ila Rifaa, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi unataka kurudi tena kwa Rifaa? Huyu Abdurrahman umtaki huyu, wataka kurudi tena kwa Rifaa? La, hapana, hutarudi. Hata tadhuqi usailatahu, mpaka uonje utamu wake. Hata tadhuqi usailatahu, mpaka uonje utamu wake. Wayadhuqa usailataki, na yeye aonje utamu wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawasarihi katika maneno, pamoja kwa maneno yamefungwa, lakini sasa utazungumza lugha gani ili aelewe? Qalat wa Abu Bakr inda, akasema yule Tumaima, na hali ya kuwa Abu Bakari yuko kwake. Abu Bakari alikuwepo radhiallahu anhu. Wa Khalid ibn Sa'id bil bab, na Khalid ibn Sa'id yuko mlangoni, ibn al-As bin Umayya bin Abd al-Shams alikuwa yuko mlangoni. Yantadhiru an yu'dhana lah, anangojea kuruhusiwa. Amepiga hodi pale, angojea aruhusiwe, aambiwe aingie. Kwa mlangoni kasimama. Mazungumzo haya anayasikia mwanamke huyu anavyomshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam mumewe. Fanada Aba Bakr, akaita Khalid kumuita Abu Bakr, ya Aba Bakr, ala tasma'u ila hadhihi, hivi humjamsikia huyu? Ma tajharu bihi inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kile ambacho anakidhihirisha mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema nini huyu mbele ya Mtume huyu?
Yani kama vile Abu Bakar amsikia mwanamke anavyozungumza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khalid yuko mlangoni akikasikia haya mazungumzo sasa yamemkera. Lakini sasa inna Allah la yastahi min alhaqqi shay'a, nataka kujua hukumu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkatalia la, kwa sababu katika sheria mwanamke akiachwa na mume wake, kama tujalie ndio chuo chake cha kwanza au chuo cha pili, lakini ameolewa na amekaa na mume wake na ameachwa talaka ya kwanza, talaka ya pili, talaka ya tatu ikaisha, akaenda ikaisha, akaolewa na mwanamume mwingine, hataruhusiwa kurudi tena kwa mwanamume wake huyu wa kwanza, huyu aliyemwacha talaka tatu, mpaka awe huyu mwanamume mwingine aliyemuoa aliwahi kukutana naye, alimuingilia. Sasa huyu Rifaa ana maahu mithlu hudbati thawbin, ana yeye mfano wa kincha cha nguo tu. Mtume swalla salam anambia hapana, huwezi kwenda mpaka hata tadhuqi usailatahu wa yadhuqa usailataki, ndio utaruhusiwa. Akikuacha sasa, mshamalizana huku, yule anaweza kuoa. Rifaa bin Samun al-Quradhi radiyallahu ta'ala anhu. Hadithi baki ngapi? Tatu eh?